Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nafikiria mkurugenzi mtendaji wa TADB ameeleza yote, sio kwa upande wa TADB tu, nafikiri anaijua Mchongo TV zaidi na zaidi. Asante sana.
Asante.
Ameelezea jinsi Mchongo TV nini hasa lengo letu ni kuhamasisha maendeleo ya kilimo kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji Tanzania, kuonyesha fursa zilizopo kwenye kilimo, kuonyesha maarifa ambayo yanatakiwa yafanywe na teknolojia mpya zinazotokana na kilimo, masoko ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyie tune in wakulima, sasa hii ni channel yetu. Leo imewashwa rasmi, haijazinduliwa lakini imewashwa rasmi kupitia Star Times channel 134, channel 134. Lakini jambo kubwa jingine ambalo leo limetukutanisha hapa ni kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya Mchongo TV na TADB. Tunashukuru sana TADB na kwa hilo. Kama mnavyojua kilimo ni kinategemewa sana Tanzania na kinahusisha kwenye pato la taifa, na sio tu kwenye pato la taifa bali lina jukumu la kuweka chakula salama, food security. Bila kilimo uhai haupo. Kwa hiyo tunashukuru sana na leo inakwenda kuandikwa historia nyingine kabisa ya makubaliano haya, na ni mapinduzi ya kilimo kwa kweli. Historia inaandikwa leo. Asanteni sana. Kama tulivyoambiwa kwamba kilimo kinabenkika, na sisi Mchongo TV tunasema kilimo ni mchongo. Asante.
Mimi naitwa Juma Suluku Sharobaro, mwakilishi kutoka Star Times, na leo tunajionea fahari kubwa kushirikiana na Mchongo TV. Ni mara ya kwanza chaneli ya kilimo ya Tanzania ambayo imeasisiwa kwa ajili ya watu wa kawaida kwa ajili ya kilimo. Na sisi kama katika Tanzania tunafahamu kilimo ni muhimu sana na inashika asilimia zaidi ya 70 au 80 nadhani ya kiuchumi. Kuasisiwa kuna maana yake muhimu sana, na sisi tuna support channel hii kuasisiwa kwenye platform yetu. Kwanza ni Dar es Salaam, na siku za baadaye tutaeneza kwa mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunapenda kushirikiana na watu wote kwa kusaidia channel hii ikuzwe, hasa kwenye pamoja na Clouds, mama na kaka Kusaga. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wote na karibuni kutazama chaneli ya Mchongo TV. Shukrani.